Tai ni moja ya ndege ambaye anasifika kwa kasi zaidi duniani. Ana kasi ambayo haiwezi kumithilika, huwezi kuifananisha na ndege wote walioko duniani. Tai pia ni miongoni mwa ndege wenye focus, yani anapoadhimia kufanya jambo fulani, basi hata vitokee vipingamizi njiani, huwa anaenda kwenye kile kitu ambacho amekikusudia kukifanya. Yani kama ni mawindo, basi atachomoka kama mshale mpaka atakapoyafikia hayo mawindo na kuyatwaa. Lakini pia tai ni ndege ambaye anasifika kwa kuwa na nguvu sana, kwani anaweza kuwatwaa nyoka wakubwa baharini, samaki wakubwa na wadudu mbalimbali ambao wana uzito mkubwa, lakini kutokana na nguvu ambazo amejaliwa tai anaweza kufanya hivyo. Lakini pia tai yeye ni mtu ambaye ana uoni mkubwa sana, high vision. Ana uwezo wa kuona mbali, kilomita na maili nyingi sana anaweza kuona tai. Hivyo basi, kupitia sifa zake hizi, tai amewafanya Wamarekani kumtumia katika maeneo tofauti tofauti. Lengo la kukupa sifa za tai na kulihusianisha na taifa la Marekani ni moja tu. Katika maisha yako unatakiwa uishi kwa focus, uishi kwa malengo, uwe na spidi au kasi, uwe na nguvu. Ni vikwazo vingi ambavyo unapitia katika maisha. Vivyo hivyo tai naye katika maisha yake huwa anakumbana na ndege kama kunguru ama kasuku ambao ni wasumbufu na mara kadhaa humpanda katika mgongo wake, lakini yeye huwa hajali, anapanda juu zaidi ambapo huko kuna hewa ambayo ndege hao hawawezi kusurvive au kuishi, na mwisho wao bila kuambiwa ama kufanyiwa chochote hushuka. Basi nawe katika maisha yako lazima uwe na mfululizo wa kufuata mambo ya design hiyo, kwani usihangaike kupigizana kelele na adui zako. Ishi, fuata malengo yako, uwe na focus, wekeza nguvu zako katika kuyafikia mafanikio yako. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wachache waliofanikiwa katika ulimwengu huu. Na ndio maana hadi leo taifa tawala duniani ni Marekani. Umewahi kujiuliza kwa nini? Si wazungumzaji sana kama mataifa mengine, hasa ya Kiafrika, lakini wao katika vitendo wako vizuri kabisa. Tangu sasa, jifunze kukaa kimya, wekeza katika uwezo wako, usizungumze bila kuwa na malengo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa matajiri wakubwa katika dunia hii. Jina langu naitwa Isaya Sijia. You are the best ever.